Na msikilizaji wa stori zetu za Mambo, tuko na kisa cha binti Emma akihadisia ni kitu gani hasa kilimkuta baada ya kufunga ndoa. Na sasa tuko sehemu ya 10 ya simulizi hii nzuri ya kusisimua. Ungana nami Lydia William katika kukuletea stori hii. Naomba niambie mama, nini kinaendelea? Umejuaje kitu ambacho sijai kumwambia mtu yoyote? Lakini hakuna cha lakini mama, naomba niambie umejuaje kuwa simpendi James? Umejuaje? Au wewe ndio chanzo? Kuna kitu umefanya nisimpende James? Niambie mama, naomba niambie ukweli maana sielewi. Inakuwaje ghafla tu naanza kumchukia James? Lazima kuna kitu kimefanyika na mtu aliyefanya ni wewe, hakuna mwingine zaidi yako. Lakini kwa nini unanifikiria hivyo mwanangu? Kitu gani mimi nifanye ili usimpende James? Kumbuka mimi ni mama yako, najua kila kitu kuhusu wewe. Nikikuangalia najua kama una furaha na hauna. Kwa siku kadhaa nimekuangalia na kugundua hauna furaha, na nimegundua chanzo ni James. Nimegundua haumpendi, aliniambia. Lakini umejuaje? Unakumbuka wakati wa kikao nilikufuata na kukuuliza kama upo sawa? Unajua kwa nini nilikufuata? Kwa taarifa yako nilikufuata baada ya kuona unamwangalia James kwa chuki. Sijui nini kimetokea, lakini kwa jinsi nilivyokuona nimegundua haumpendi James. Na kama mawazo yangu ni sahihi, naomba usikubali kufunga ndoa na mwanaume usiyempenda, aliniambia mama. Kumbe hadi inaonekana hadi watu wa pembeni wameanza kuona hisia zangu, nilimuuliza. Mashaka yangu kwa mama yalipotea. Maneno yake yalinifanya nimwamini. Kwa hiyo nikikataa itakuwaje? James hawezi kunichukia? Hata akikuchukia sio shida, la msingi ni amani ya moyo wako. Kuolewa na mwanaume usiyempenda ni shida sana. Maisha yako yote yatakuwa ya tabu sana. Ni vyema ukakataa tu. Tena ukiniambia saizi, nitaenda kumwambia baba yako, na kwa pamoja tutajua tukusaidie vipi. Nilimwambia nipe muda nifikirie. Aliondoka na kuniacha ndani. Niliwaza na kuwazua. Akili yangu ilinitaka niendelee na ndoa, lakini moyo wangu ulikataa kata kata. Nilikuwa njia panda. Baada ya kuwaza sana, niliamua kuendelea na ndoa. Nilimuita mama na kumweleza. Mama alinisisitiza nisiendelee na ndoa. Aliniambia sio busara kufunga ndoa na mtu nisiyempenda. Nilimwambia nitajilazimisha kumpenda. Nitamuomba Mungu aniwezeshe kumpenda. Mama hakukubaliana na uamuzi wangu. Alienda kumwambia baba. Baba alinifuata na kuniuliza kama ni kweli simpendi James. Sielewi nini kinaendelea kwenye mwili wangu. James mwanzo nilikuwa nampenda sana, lakini ghafla nimeweza kumchukia. Sijui kama nimerogwa au la, nilimwambia baba. Yaani ulikuwa unampenda halafu ghafla tu umeweza kumchukia? Hiyo si dalili njema, kuna kitu katikati. Ili kukomesha hicho kitu, ndoa itafungwa kama kawaida. Hapana baba Emma, usifanye hivyo, ni hatari sana. Sio kitu kizuri mtoto wetu kufunga ndoa na mwanaume asiyempenda, aliongea mama. Mama alitushawishi sana, alinisisitiza tuachane na habari ya ndoa. Kadri alivyokuwa anaongea, nafsi yangu ilianza kuingia mashaka naye. Mama ndiye aliyemleta James kwangu. Yeye ndiye aliyeniambia ni mtu mzuri. Yeye ndiye alinikutanisha na kunitaka niolewe naye. Inakuwaje saizi anataka nisiolewe naye? Kitu gani kimebadilika? Ndio kusema kisa simpendi au? Nilijiuliza. Sikupata majibu. Pamoja na kukosa majibu, niliamua kuendelea na ndoa. Nilimwambia baba msimamo wangu, nitafunga ndoa na James hata kama moyo wangu haumpendi. Nilimwambia nina imani baada ya muda chuki niliyokuwa nayo kwa James inaweza kuondoka. Msimamo wangu ulimfanya mama akose amani. Alikuwa mnyonge. Baada ya kuzungumza sana, majira ya saa 9 usiku baba na mama waliondoka chumbani kwangu na kuniacha peke yangu. Nilikaa kitandani na kuwaza mawili matatu kuhusu maisha yangu na James yatakavyokuwa. Nikiwa nawaza hayo, usingizi ulinisumbua. Nilijigisha kitandani. Nusu saa mbele, mlango wa chumba changu uligongwa. Nilisimama na kwenda kuufungua. Alikuwa baba. Mama yako yuko wapi? Aliniuliza. Mama si aliondoka naye? Alirudi tena huku, aliniambia amekuja kuongea na wewe. Hapana, huku kwangu hajafika, nilimjibu. Tulimtafuta kwa simu lakini hakupatikana. Usiku ule ule tulienda kwa mashoga zake kumtafuta, ilikuwa ni bure, hatukufanikiwa kumpata. Hadi kuna kucha mama hakupatikana. Alikuwa amepotea kama upepo. Tunafanyaje?
Asubuhi ikifika ya kupasa uende kanisani kufunga ndoa. Hata sielewi, au niachane na hii habari ya ndoa? Hapana, usifanye hivyo. Ukifanya hivyo itakuwa unampa mama yako anachotaka. Mama yako si mtu mzuri kama unavyofikiria. Bila shaka anataka kukuchezea, anataka kuharibu maisha yako. Kwa nini kila siku unaongea hiyo kauli? Kwa nini unaamini mama anataka kuniharibia maisha yangu? Siamini, ila ni kweli, aliongea baba. Alinishika mkono na kunipeleka chumbani kwake. Alinama uvunguni na kutoa mabegi matatu ya nguo. Alizunguka nyuma ya kitanda na kuyatoa mengine tena. Aliyachukua yote na kuyatupa mbele yangu. Alichukua bahasha zenye dawa na za kumwaga mbele yangu. Ona, ona ushenzi wa mamako. Sikuelewi, haya mabegi yana uhusiano gani na kuniharibia maisha? Nilimuuliza. Mwanangu, mama yako. Aha. Alishindwa kumalizia. Alima kwa nguvu. Alinishika mkono na kunitazama machoni. Naomba nisikilize mwanangu, sitaki kukuelezea mambo ya mama yako, ila naomba niamini. Endelea na ndoa yako na hii ni kwa faida yako. Sawa baba, nimekuelewa. Wewe unamjua mama kuliko mimi. Nitaendelea na ndoa kama kawaida. Nitafunga ndoa na James na nitaenda ukumbini kusherehekea, nilimwambia baba. Kabla baba hajanijibu, simu yake iliita. Ngwi ngwi. Alipokea na kuiweka sikioni. Eh! Alishtuka. Kuna nini baba? Kuna nini baba? Ah, hakuna kitu. Hakuna nini? Umepewa taarifa mbaya? Usijali mwanangu, hakuna lolote baya. Endelea na maandalizi ya harusi yako. Hakuna baya litakalotokea, aliniambia na kuondoka. Niliamua kuendelea na maandalizi. Nilijipa moyo. Nilijiambia kwa kuwa baba alitaka niendelee na maandalizi, haina haja kuendelea kuumiza kichwa. Niliendelea na maandalizi. Majira ya saa 1 asubuhi walifika wapambe wangu. Walinichukua na kunipeleka saluni. Nilipambwa na kuandaliwa vizuri. Nilirudishwa nyumbani. Niliweka chumbani kwangu kusubiri muda wa kwenda kanisani ufike. Kutokuwepo kwa mama kulizua minong'ono. Watu walinong'onezana na kuteta. Sikujali wala sikuatilia maanani. Muda wa kwenda kanisani ulipofika, msimamizi wangu alifika kunichukua. Kwa pamoja tuliongozana mpaka kanisani. Tuliingia ndani. Nilimkuta James na ndugu zake wakiwa tayari wameshafika. Misa ya ndoa yetu ilianza. Tukiwa katikati ya misa, James aliniuliza swali. Uliniambia mama ameondoka kiutata na wala hamjui aliko. Lakini mbona na baba naye simuoni? Tangu nimefika nimekuwa nikiangaza macho kushoto na kulia kumtafuta, lakini simuoni kabisa, aliniambia James. Kauli yake ilinifanya niangaze kushoto na kulia. Nilitazama kila kona ya kanisa, sikumuona baba. Kwa ishara nilimuita shangazi Hidaya. Baba yuko wapi? Mbona simuoni hapa? Hata mimi sijamuona tangu asubuhi, nimekuwa namtafuta lakini simuoni. Umejaribu kumpigia? Ndiyo, lakini simu yake haipatikani. Naomba mtafute, ni muhimu yeye kuwepo, nilimwambia shangazi. Shangazi aliondoka na kuniacha. Akili yangu iliniambia kivyovyote vile ile simu aliyopigiwa baba ndiyo iliyomfanya asionekane. Aliambiwa nini? Kitu gani kimemfanya asihudhurie ndoa yangu? Nilijiuliza. Furaha ndogo ya kujilazimisha niliyokuwa nayo iliyeyuka kama barafu. Mwili wangu ulikuwa kanisani, lakini akili yangu haikuwepo pale. Shangazi naye tangu alivyoondoka hakurudi hata misa ya ndoa ilipoisha. Tukiwa tunatoka kanisani na kuelekea kwenye gari, mwenyekiti wa kamati ya sherehe aliniita pembeni. Kuna nini kinaendelea? Baba yako na mama yako wapo wapi? Baada ya kumjibu swali lake, nilijikuta natoa machozi. Ah, usilie sasa, usilie, alinituliza mwenyekiti. Akiwa ananituliza alitokea shangazi. Alisogea hadi tulipo. Nimemtafuta kila mahali nimemkosa. Kwa hali hii sherehe itabidi tuisimamishe. La msingi ni ndoa. Habari za ukumbini na majonjo mengine itabidi yasimame kwanza, aliongea mwenyekiti. Hapana, huwezi kusimamisha sherehe saa hizi. Shughuli ziendelee kama kawaida. Kaka na wifi nina uhakika watarudi. Kuna kitu inawezekana hakipo sawa kwao, ila naamini mimi watakuja tu, aliongea shangazi. Mwenyekiti aliafiki. James alinifuata na kunichukua. Nilipanda kwenye gari lake na msafara kuelekea nyumbani kwake ulianza. Njia nzima James alieleza jinsi alivyonipenda.
Aliniambia atakavyohakikisha naishi kwa amani na furaha. Alinibusu mkono na mashavu. Nakupenda sana Emma. Nakupenda pia James. Maneno haya yalitoka midomoni mwetu. Moyoni sikuwa nampenda hata kidogo na wala sifahamu kwa nini nilikuwa hivyo. Msafara wetu magari ulichanja mbuga mpaka nyumbani kwa kina James. Tulishuka kwenye gari na kuingia ndani. Watu walikuwa wengi, pilika pilika zilikuwa nyingi sana. Najua hauna furaha kwa sababu ya wazazi wako, ila naomba uondoe shaka. Kila kitu kitaenda sawa. Nina uhakika watapatikana wakiwa wazima wa afya, aliniambia James. Masaa yalikatika, pilika pilika za sherehe ziliendelea. Majira ya saa 1 jioni gari lilifika kutuchukua na kutupeleka ukumbini. Hivi ni sawa mimi kuendelea na sherehe wakati sijui mama wala baba yangu wako wapi? Nilimuuliza James. Sio sawa. Nadhani hii sherehe tungeiahirisha. Basi mpigie simu mwenyekiti wa kamati mwambie sherehe imeahirishwa. Sawa, alijibu James. Alichukua simu na kumpigia mwenyekiti wa kamati ya sherehe. Alimueleza jinsi ilivyokuwa vibaya kuendelea na sherehe wakati wazazi wangu hawajulikani walipo. Mwenyekiti aliomba dakika kadhaa aweze kuongea na wanakamati. Baada ya dakika kadhaa kupita, mwenyekiti alitupigia simu na kututaka tuende ukumbini. Alituambia shangazi yangu amefanikiwa kuongea na baba na ametutaka tuendelee na sherehe. Moyo wangu ulipata amani. Nilienda ukumbini. Tukiwa katikati ya sherehe, kuna kijana mmoja alinifuata pale mbele na kunipa kikaratasi kidogo. Alinipa kwa mficho sana ili James asikione. Nilikifungua haraka kuutazama ujumbe. Niliguna.